Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile habari kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo kubwa, hususan muda huu kwa sasa tunavyoongea kuhusiana na meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally kuweza kuingia kikangioni kuweza kudaiwa faini ama fidia ya bilioni 10 kwa kosa la kuichafua klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo klabu ya Yanga imemtaka meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matamshi wanayodai yamechafua klabu yao, yani Yanga Sports Club. Mbali na hili, wanadai fidia ya shilingi bilioni 10. Kauli iliyosababisha Ahmed Ally kuweza kutozwa faini ya bilioni 10 ni kama ifuatavyo. Ikumbukwe Yanga Sports Club walifungwa mechi na Azam Football Club kwa bao 1-0. Ahmed Ally siku iliyofuatia aliweza kupata wasaa kwenda kusoma magazeti na kuzungumza na wananchi, na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza Ahmed Ally ambavyo vimempelekea kwenda kutozwa faini ya bilioni 10 ni kama ifuatavyo. Tunanukuu maneno ya Ahmed Ally. Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Ahmed Ally akaenda mbali na kusema hivi, tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwenendo wake anaoendelea nao tutawaachia kama tulivyoachia Chama, na tunataja majina live, hakuna kutumia kodi. Kwa hiyo tunaona hivi ndivyo vitu ambavyo vimemfanya Ahmed Ally kuweza kutozwa faini ya bilioni 10 na kutoka hadharani kwenda kuomba msamaha. Kwa hiyo demand letter ya Yanga imeeleza kuwa kauli hiyo ni ya upotoshaji na imejaa dharau kwa klabu yao, hivyo imeharibu mahusiano yao na wadau wa kibiashara na wadhamini. Yanga wanamtaka Ahmed Ally afanye yafuatayo ndani ya siku 5: kuomba radhi kwa njia sawa na aliyotumia kutoa kauli yake. La pili, kufidia malipo ya shilingi bilioni 10. Yanga wamemaliza kwa kusema kama hayo maagizo hayatafanyika kazi, basi kwa upande mwingine watafuata hatua zaidi za kisheria. Ni kwamba kuna uwezekano wa kumpeleka Ahmed Ally mahakamani kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kuichafua klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo wanakuambia ubaya ni ubaya tu. Ikumbukwe Ally Kamwe naye pia ametoka kushtakiwa na Sunderland the only one kwa kuichafua brandi ya Sunderland. Sasa Yanga nao pia wameona wamechafuliwa brandi yao kwa matamshi ambayo Ahmed Ally aliweza kwenda kuyazungumza wakati akipiga stories za kijiweni na wadau ambao walijitokeza wakati akienda kusoma magazeti. Kwa hiyo tunaona ndio hivyo, Ahmed Ally naye pia ameingia kwenye 18 za Yanga. Yanga wanadai fidia ya bilioni 10 na fidia hiyo anatakiwa ilipe ndani ya siku 10 kwa kuichafua brandi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho Yanga Sports Club wameweza kukifanya? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.